Mimi naitwa Mohamed Juma, ni mkazi wa Migadini. Swali langu ni toka mimi kuzaliwa nilimuona babangu analipa rent, ground rent kwa municipal county mpaka mzee amefariki, mamangu aka take over, amelipa mpaka amefariki. Sisi wenyewe tunaendelea kulipa, lakini mpaka leo hii hatujapata title deed. Kuna shida gani? Hilo ndio swali langu, asanteni.
Asante. Masuala ya ardhi haya. Kuna mkono, mpe maiki.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Maria Juma Kapera, ama ukipenda unaniita MJ, natoka Kipevu. Mimi nina maswali nataka kuuliza president, alafu kama pia MCA wako yuko hapa pia atakatusaidia. Mimi kwa hilo swala la polisi.
Okay.
Polisi ukishikwa, ukipelekwa kotini, utakuwa unaambiwa aidha wavuta bangi na wewe hata harufu ya bangi huijui, ama mkojo wa kichochoroni. Faini ukipewa ni 5,000. Mama mwenyewe ni huyo, ana kazi hana basi. Sasa hiyo 5,000 ataitoa wapi? Swali la kwanza. Swali la pili, vijana waliambiwa watengeze wafungue kampuni, na ndio walifungua kampuni wengi sana, wakatengeza tenda zao, wakaambiwa watapewa tenda hapa. Tenda zitatoka kweli, si urongo. Lakini tenda kama hiyo kuja ukifika akaunti wakuona pesa ngapi kwenye akaunti? Una 300,000. Sasa kijana mwenyewe una ni hali ya mpunga, akijikuna toka unga, hizo 300,000 atazitoa wapi? Ha? Hata mimi nilikuwa naomba nyinyi mmeambia watu wafungue wawe na kampuni, wapeni tenda, sio watu weupe pekee yao jamani, wapewa tenda. Tunaona bwana, kwani watu weusi si kazi? Alafu kitu kingine, ukitengeneza barabara area yote, si Kipevu si Chaani, utawaona makontrakta ndio wanaleta watu wao, ambapo watu wao pengine watoka Mishomoroni ama watoka Likoni. Na ukiangalia vijana wetu wengi wako pale, na ukija ukiuliza ambaye ni kazi ya kontrakta si kazi yetu. Sasa kiwa mtaki vijana wetu pia kazi ya barabara wafanye, wataka washike mapanga alafu waue? Hebu tupeni suluhisho.
Sawa sawa, kilio kimesikika huko kwa rais. Huku naona pia kutakuwa na mikono huku, kuna dukuduku huku, kuna dukuduku kule. Wapi kina mama wasikike kuhusu mabiashara yao yanasemaje? Ndio, asante.
Habari zenu nyote.
Nzuri sana.
Mimi chenye nilikuwa nataka kuongea, kuna kitu iliniboo. Tulienda pale kwa chief, tukajaza mafomu. Venye tulijaza mafomu tukaambiwa tutachukuliwa shuleni. Tukamaliza secondary, sasa hivi tunahangaika huku. Tukivaa miniskirt mnateta. Mnataka aje? Kwa maana kazi hakuna. Tukivaa vibaya mnateta. Mnataka aje? Because tukijaza nini makaratasi pale, Waswahili ndio wanachukuliwa, Wakristo hatuchukuliwi.
Bwana President wa kaunti, mimi nataka niseme isiwe ni ubroka, sababu hizi vitu sisi ambao tuko kwa siasa tunavijua, isiwe ni ubroka. Kama umeamua kujisaidia vijana, umeamua kuamua, msaidie, isifike kule mbele, mkifika kule umechotoa zako pale, alafu zile shida ambazo umechukua ground unazisahau. Nataka niseme hivi, Chaani hapa, kama umekuja na Chaani hapa, kuna kitu moja hapa sewage. Yaani hata ukizunguka hapa unafikiria ni maji, ni sewage tu. So ile shida ambayo iko Chaani, hata sasa hivi ukienda, mimi nilijaribu kuambia, nilikuja nikaambia PA wa Bwana Junior na hakuna hatua alichukua. Tulikomboa, kuna sewage ambayo hata ina ufuniko. Kijana aliingia pale, bahati nzuri kulikuwa na chuma ikawa ameshikiliwa pale, na huyu huyu PA alikuja mpaka pale, mpaka wa leo hakuna ufuniko sewage. So kitu nyingine nataka niseme hivi, leo asubuhi nafikiri nimeshuhudia kuna kitu nimeona leo mtaani hapa haikunifurahisha, lakini baadaye nilikaa chini nikaangalia nikajua ni nini ambayo imesababisha hizo vita. Nikaona vita nyingine hapa ya vijana, nao vijana walikuwa wanapigania nini? Mjengo.
Kufuatilia nikapata ya kwamba kuna vijana, jamaa ameletwa hapa, ametoa watu Miritini, na ukiangalia wewe umeleta watu kutoka Miritini na kuna vijana wa hapa mtaani wanazunguka hapa. So mimi nataka niseme hivi, Bwana President, nataka niseme hivi, ndio nimesema isiwe ni ubroka. Tafadhali tutafutie sheria kidogo tusaidie, sababu hakuna vile wewe unaweza kuwa unakaa Miritini unatoa vijana Miritini wa mkono, alafu unakuja hapa kuna vijana wanazunguka hapa. Leo kulikuwa na vita pale chini, sijui kama mzee wa Nderemo umeelezwa. Na hiyo ni shida ambayo inatokea kwamba ni shida ambayo tukisuluhisha ile kazi ya mkono, si vijana apewe apate 500 na asaidie familia. So mimi nafikiri vile nimesema, mmekuja na jambo mzuri, na mkipata nafasi vile ule mwenzangu wa Haki Afrika namjua rafiki yangu, tutachambua siasa na yeye. Nashukuru na kutambua bana. So haya ndio kwa majina, naitwa Zablon Akuma Bundi.
Asante sana.
Ngoja kidogo, naomba ndugu Zablo, umetaja kuna sewage, naomba utuambie iko mahali gani na kitu gani ndio tuweze kuifuatilizia tafadhali.
Aha.
Nasema iko pumzika pale, na mkitaka nimeona mna kamera hapa, mnaweza enda, haina ufuniko, iko wazi, na ile kitu ni futi kama sijui ngapi kule chini. Sasa sielewi kama viongozi wetu wanataka mtu akifa ndio utaona anakimbishana, unapata mwingine ametoa jeneza, ametoa gari, lakini hawataki kusaidia maisha.
Nafikiri mheshimiwa, swala la kazi naona limechemsha watu sana, na swala la kazi hata ya vibarua kwa mkono hahitaji usomi.
Ndio. Kabisa. Ndio. Na mheshimiwa
Kwa hivyo dadangu, wewe unaonaje hili swala la kazi lilivyojadiliwa? Tafadhali.
kabisa. Karibu kwenye floor.
Habari zenu.
Nzuri.
Kwa majina naitwa Neli, mimi ni mkazi wa Mwatate. Walivyosema vijana ni kweli, hatuwezi kubali watu watolewe nje waje wafanye kazi mtaani kwetu. Wanataka pia wao kula, wengine pia wana familia wanataka kuzilisha. Sisi kama vijana sote hatutakubali. Wakiamua kuwaleta hawatafanya kazi mpaka vijana wetu wote pia wapate kazi. Mimi sina mengi ya kusema, ni hayo tu, ila vijana wetu wasikizwe. Inauma kuona kijana amekaa mtaani, amekaa akafikiria, akaona uwizi ndio njia rahisi ya kupata pesa. Inauma kuona ndugu zetu wakiiba, wakishikwa, wakichomwa. Inauma. Wapatieni kazi, wapatieni kazi jamani, tunawalilia. Wapatieni kazi tafadhali.
Asante sana.
Nafikiri swala la kazi linatia uchungu sana kama kijana.
Linauma.
Wajua, mara nyingi tukikaa tunaambiwa tunakula mwongokana na nini na nini, lakini katika ile ni masala ya kuondoza zile stress tunazozipata, ndio tuona kwamba ndugu yangu umesikia uchungu kiasi gani.
Ndio. Ndio. Kabisa. Amesikia uchungu kiasi gani?
Mimi nimesikia uchungu sana, sababu sisi vijana mtaani hatuna kazi, na ukienda katika ofisi ya MCA anakwambia wewe jiundeni vikundi, jiundeni vikundi na kufungua mradi. Sasa mradi tutafungua vipi? Hatuna kazi. Hiyo pesa kufungua mradi tutatoa wapi? Tufungue mradi tulipe pesa. Sisi vijana tuna uchungu sana.
Asante.
Engine youth group iko, kuna ma youth group tunasikii, lakini hakuna kitu tunafanyiwa. Pesa zaingia mifukoni kwa wale wakubwa kule, watu wanakula tu, tengeza kitambi tu, hakuna kitu wanatufanyia bana. Tunataka change.
Nafikiri umesema mna ma youth group na unataka kitu ufanyiwe.
Asante.
Kwa mfano kakangu anataka youth group yako ifanyiwe nini?
Mimi tena kama vile nimeshika maiki bana, mimi nilikuwa naomba sana vijana bana watengezewe mradi mkubwa sana hapa bana. Manake kama juzi yenyewe tumeambiwa na MC na MCA na mbunge, lakini cha kushangaza yale maji yalikuwa yanauzwa, na wakati maji yamechimbwa yatusaidie sisi familia. Sasa kama mtu kwa shilingi 2 na hiyo shilingi 2 huna, utakunywa maji ama utakunywa maji? Asubuhi kila mmoja anategemea yale maji ambayo mheshimiwa alituchimbia maji ya bure pale. Tukatumia miezi miwili mitatu, imekuwa sasa hii maji yanauzwa. Tutafanya vipi na amechimba watu watumie? Hii kweli ni haki? Sasa kikubwa sana mimi naomba kama president wa vijana Kikubwa sana mimi naomba bana vijana bana, katika ule kile kisima kiko pale utuletee kama mashine kama 4 hivi, nafikiri zitatutosha kufanya hiyo kazi hapo kwenye hicho kisima. Mimi
Asante.
Nafikiri masuala ya vijana yamechemka sana. Mzee wangu, unaona tunaweza kuwasaidia vipi vijana wetu?
Kabisa. Ndio, karibu mzee.
Habari yenu. Kwa majina naitwa Julius. Mimi nimekaa hapa kwa muda wa miaka 5, lakini vile naona mambo ilivyo, President, maneno ya vijana umesikia vizuri. Sasa kitu chenye utafanya, mtu yeyote ambaye atapewa
Iko vizuri. Shika hii yangu.
Yasime hiyo. Mimi nilikuwa nasema hivi, mtu yeyote ambaye atapewa contract lazima awe na condition. Na condition ya kwanza, anakuja kuchukua vijana wa hapa. Iwe vijana wa hapa ndio watafanya hiyo kazi. Hiyo ndio inatakana hiyo condition. Na kama atakuja na watu wake, anyimwe hiyo contract. Hiyo ndio kitu inatakana waangalie, weke sheria. Kitu cha pili, nimesahau hii jina lake. Huyu.
Adam Sheikh Mwinyi.
Kabla hii mkutano haijaanza, tuliongea naye kidogo, ingawaje nadhani amenisahau. Nimebadilisha shati. Mimi kidogo nina elimu yangu kidogo, na mimi nafanya kazi, na vile nafanya kazi kuna vitu vingi pia wanga nafanya. Mimi kwa hesabu nilikuwa sawa. Mambo ya SACCOS uliniambia kwamba mko na pesa mingi, lakini vijana hawachukui, na wakichukua hawarudishi. Mmewahi kuona hiyo kitu? Na kama mmewahi kuona, kwa nini msielimishe vijana? Kwa nini msielimishe vijana jinsi ya kutumia pesa, ama mfungue miradi yenye inaweza generate pesa? So kama wako na youth group, hiyo youth group hizo ni dormant. Kwa nini hawafanyi kazi? Hawana kazi. Ingekuwa iko active then wangekuwa wanafanya kazi. Sasa mtafute mtu, kama watafungua biashara, tafuta mtu wa kuelimisha hao. Tafuta mtu wa kuelimisha hao, kwa sababu huwezi kufungua biashara na hujui kumene. Angalia hiyo kitu sana. Mimi nafanya na railways, na mimi hapa Coast Region mimi ndiye ninasimamia Rail Cooperative Society, mimi ndiye nasimamia hapa, lakini kuna vitu vingi inastahili watu waangalie, sio tu kumpa mtu kazi mpaka mtu aelimishwe. Unajua, mpaka mtu afunzwe jinsi ya kutumia pesa. Huwezi kumpa mtu pesa na faida ama hatalipa. Kwa nini? Hajui kutumia. So mpaka mtu afunzwe. Hiyo ndio kitu nilikuwa nataka niseme sana. Mtu afunzwe jinsi ya kutumia pesa, miradi yupo vijana. Ni hayo tu.
Mzee wangu, naona pia muda umeenda, lakini kuna mkono umeonyesha muda mrefu sana, naomba usikauke, wacha nipelekee mic.
Asante sana mzee wetu. Okay, tupate mtu mmoja atufungie mjadala huu. Okay, twende nalo.
Waislamu nawasalimia nikisema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Ndugu zangu, ambao si Waislamu wa Kristo, nawasalimia amani ya Bwana iwe nanyi. Ama Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu Mheshimiwa Rais, ndugu yangu, rafiki yangu Ali Sudi, nataka ufungue masikio yako sasa hivi vizuri. Ndugu rafiki yangu Ali Sudi, nataka ufungue masikio yako vizuri. Hilo jukumu ambalo uko nalo wewe ni jukumu kubwa na ambalo utakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu, jukumu hilo ulilitumia vipi? Kusema kweli, vijana tuna mingi ya kusema, lakini wakati hauturuhusu, na mingi tayari yatazungumzwa, isipokuwa wangu ni ushauri kwa Mheshimiwa Rais. Pondo hebu mwache president nisikie mwanzo. Mimi kitu ambacho naomba Mheshimiwa Rais, vijana tuko na structure nyingi sana, lakini structure hizi za vijana haziwafai vijana na lolote wala na chochote. Kila kukicha sisi vijana ni watu wa kulia. Wanasiasa wanakuja wanatutumia, mwisho wa kwisha wanatusahau. Nafasi za kazi zikitoka, wao wako na vijana wao tofauti na wale waliowapigania kupata vile viti. Kwa hivyo mimi ninavyoomba Mheshimiwa Rais, hizi structure uzitafute, ukae na viongozi wao chini, vijana tuwe na sauti moja. Lakini mbali na hivyo, walai vijana tutatumiwa mpaka the end of the day tunajisikia tuko wazee, hakuna kitu tumefanya. Na katika mabaraza ya madio ni lawama zetu sisi kwetu sisi tunyoshwa vidole vijana, lakini ukweli ndio hata mimi nawaambia hakuna amani ikiwa tumbo la kijana halina kitu. Lazima tukubaliane hilo. Kwa hivyo nikimalizia, Mheshimiwa Rais, kuna mpaka baraza la vijana wanatengeneza structure zao mashinani. Tuomba utafute sijui mayuti bunge sijui nini, ukae na wale viongozi chini, tukaeni pamoja kama vijana, tuwe na sauti moja. Walai tuko na sauti moja, wanasiasa waweze kutuchezea. Ewe Mwenyezi Mungu, bariki vijana wa Mombasa County.
Asante sana Amina.
Ikiwa naomba kabla sijarudisha maiki upande wako, kuna mtu ameniambia nisimnyime haki yake ya kikatiba, kwa hivyo naomba
Ndio. Dakika moja peke yake.
dakika moja.
Dakika moja.
Sawa bwana. Mimi naitwa Karanja. Mimi ni PNU. Sasa ile shida iko ni maji hapa kwetu.
Ule amesikia huu wito na akaitikia. Ni juzi tu hii mkutano ulipangwa na tukatangaza na wengi wenu wamekuja. Nafikiri vijana ni nyinyi tu mlikuwa mnalengwa katika huu mkutano, kusudi pengine wale wachane waingie katika hiyo bunge ya Mombasa. Si ni sawa? Ile nafikiria chifu wa area, chifu wetu ameomba ruhusa, hakufika katika hii mkutano, ambapo hii mkutano alikuwa hawe ndani. Na ile ingine ningesema rais wa bunge ya vijana, kusema kweli, vile anavyolia ni kweli, ukosefu wa kazi hata umefanya tukapoteza kijana. Nafikiri kufikia jana kuna kijana anatangazwa kwamba ameaga. Kijana huyo baada ya kukosa kazi ameona ajitafutie kazi yeye mwenyewe na kampuni yake. Akawa ile kampuni yake ni ukitoka tu kwa nyumba, yeye anaingia kwa hiyo nyumba, ile kitu tu iko ndani anabeba. Bahati mbaya kufikia jana Nafikiri alibeba akabeba ya mtu ambao habebewi. Ni kweli? Ndio akapatikana. Hii mtaa yetu kwa ufupi, mbali na ile kuwa vijana wako na matatizo, tumekuwa hata lawama zingine vijana wetu wanapata ikiwa si wao wenyewe. Nafikiri wiki jana kuna ripoti ilitokezea kwa mitandao, mkaona mbuzi walikuwa wameibiwa, lakini hawakuwa wameibiwa na vijana kutoka area yetu, isipokuwa ni area yetu mbuzi zikuibiwa. Wale tu wako na nafasi za kazi ndio wanatumia vijana kwa kufanya zile kazi ambao hazistahili. Na hapo kijana akipata hiyo kazi, hata kama ni mbovu kiasi gani, nafikiria itabidi mpaka aifanye ndio apate za siku. Tumekuwa na shida nyingi hii Chaani yetu sababu ya sewage. Hii sewage kusema kweli imekuwa ni kama tuweza sema ni kama tumezoea, kwa vile wacha vile tulikuwa tunakutana nao njiani, saa hii iko ndani ya nyumba. Lakini kwa sasa nafikiri kila mtu akigeuza shingo yake kuangalia nyuma, mnaona kuna mahali.